Upande huu ni wageni eh? Wananchi si mmeona, ukisikia Makonda wewe huku mnashangilia, huku amekaa kimya. Sasa muone kwanza hapo vita nilionayo, huku nakubalika, huku sikubaliki. CCM oye! Ndugu mwenyekiti na kaka yangu Mneki, mkuu wetu wa mkoa, viongozi wote wa chama na serikali, ndugu wananchi sana, ni neno rahisi kulisema lakini lina maana kubwa, kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi tena ya kuamka salama, na yeye inabidi aendelee kushukuriwa kwa sababu pasipo yeye hakuna jambo tunaweza kufanya. Lakini la pili, kuwashukuru kwa kuendelea kuitikia. Ilikuwa jambo rahisi tu jana kusema tumekuja hapa tumeshinda siku nzima, alafu tena mnatuambia tuje kesho. Lakini mmeonyesha imani kubwa kwa serikali yenu, kwa chama chenu na kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndio maana mmedamka asubuhi na mmefika. Lakini pia nawashukuru watendaji ambao tayari wengi wao wameshaanza kuwahudumia, na kwa taarifa nilizopata wengine mambo yao yameshakwenda vizuri na wamesharejea majumbani. Watu zaidi ya 30 tangu kumekucha wameshapata haki zao na wameondoka kwa amani. Kwa kwetu sisi ni faraja na matumaini ya kwamba hatufanyi siasa. Siasa bora ni inayogusa maisha ya mtu. Siasa bora ni inayobadilisha maisha ya mtu. Lakini siasa ya kuchonganisha, kugombanisha na kutaka wewe bora kuliko wengine, hiyo kwetu sisi haina nafasi. Kwa hiyo niwashukuru nyote mlioamini kuja, lakini niwashukuru watendaji walioanza kufanya kazi katika mwendelezo wa mkutano wetu wa jana. Yaani maana yake hapa jana giza ndio limetufanya tuingie leo na kula ratiba ya sehemu nyingine. Lakini jambo la pili ambalo ningetamani kulisema, chama tunatafuta kila namna kuhakikisha wananchi wanaielewa serikali yao na wanaiamini, ili na sisi tunaofanya kazi ya chama tupate kibali na kukubalika katikati ya jamii. Nilisema jana kwa ufupi, lakini ni muhimu mkaelewa, CCM ikishachaguliwa, inapounda serikali, wale watendaji wakiwa waaminifu wakafanya kazi sawasawa na ahadi zilizotolewa na chama chetu, mimi nawahakikishieni hakuna mwananchi atakayetaka kwenda kwenye chama cha upinzani. Kwa hiyo nguvu ya wapinzani ni udhaifu wa watendaji wa serikali. Yaani watendaji wakiifanya kazi yao vizuri, wakatanguliza utu, wakafanya kwa mujibu wa ilani yetu, hata pale ambapo tumeshindwa, kwa sababu sisi ni binadamu, tuseme kwa kweli hapa matarajio yetu yalikuwa ni hivi, lakini mazingira yamekuwa tofauti. Maana yake wananchi wataelewa na watatunga mkono. Mfano mmoja tumeona tu jana, amesimama mtu wa umeme. Watu wote wanaona umeme ni kero, na ukikatika haukatiki kwenye nyumba moja ya chama fulani, unakatika kwenye nyumba zetu zote. Kama ni biashara zinaharibika biashara zetu zote. Wanaofanya biashara ya kuuza samaki sio wa chama fulani tu, hata CCM wapo wanaouza. Lakini majibu aliyoyatoa na akatuonyesha alikotoka, wote tulizika kwenye mkutano kwamba tumpe muda mpaka hiyo Juni 30, 2024 tutakuwa tumemaliza hii changamoto.
Sasa swala linakuja, ikifika Juni 30 ukaja na stori nyingine, wewe mwananchi atakuamini? Lakini ikifika Juni 30 umeme ukawepo uhakika, huo mwananchi atakuwa na ugomvi na wewe. Kwa hiyo mimi bado ombi langu kwa watendaji wa serikali wote wa ngazi zote, wajue wenzao tumewaamini, watulindie kula na kututafutia kula kwa utendaji wao mzuri unaotanguliza utu, haki na sheria bila kuwa na maslahi yako binafsi. Tukifanya hivyo, Daktari Samia anapita bila kuwa na tatizo lolote. Na ndio maana mimi katika mikutano yangu yote sina sababu ya kugombana na wapinzani. Siwaoni kama ni sababu ya kutunyima sisi ushindi. Hata yale wanayoyasema yanayopata nguvu, yanapata nguvu kwa sababu ya udhaifu wa watu wetu. Hata yale yanayowafanya wao waaminike huko mtaani, wanaaminika kwa sababu ya udhaifu wa watu wetu. Lakini watu wetu wakiamua kufanya kazi kikamilifu, wepata picha tu, afisa ardhi anakuwa afisa ardhi mteule, anapewa ofisi, anapewa na watu chini yake, hatoi hati, alafu anaenda kuuza maeneo ya watu wengine, anatengeneza migogoro zaidi. Kwa hata ile migogoro aliyoikuta haimalizi, na yeye anazalisha migogoro mingine. Hapo anamtafutia kura Daktari Samia au anamharibia kura zake? Hasa kazi yetu kama chama tunapita kuwabaini hao watu, na ndio maana tunataka sana mikutano ya hadhara ibadilike, isiwe ni ile mikutano ya hadhara ya kufika kuwahutubia watu na kuondoka. Tunataka ile mikutano yetu sisi kama idara yetu ya uenezi ni ya kuwasikiliza wananchi, mnatupa picha halisi. Jana tumefahamu kwamba Katavi kuna changamoto ya kufanya dialysis ya figo. Mashine zipo, watu inabidi waende wakatibiwe Mbeya. Gharama yake mtaalamu hapa hapa Katavi katuambia ni mara tatu ya gharama kama mtu angetibiwa hapa. Piga mahesabu, huyo mwananchi ambaye anaikosa huduma hapa anaenda mpaka Mbeya. Sasa nawaza tu, kwani sisi tulikosea nini kuzaliwa huko? Ukimwambia tumeboresha huduma, huyo anakuelewa? Hasa yako mambo ambayo sisi hasa tuliopata fursa za uongozi, kila kunapokucha tafuta kufanya jambo jema linalomjenga bosi wako, tafuta kufanya jambo jema linalompa heshima kiongozi wako, tafuta kufanya jambo kiasi kwamba kiongozi wako akipita mtaani waseme naam, yule kiongozi mzuri, uwepo wake mambo yamenyoka. Lakini ukiwa huko sehemu wewe ndio kikwazo na kutafuta nafasi. Unajua kwenye siasa watu wakiteuliwa huko kwenye siasa, badala ya kufanya kazi aliyoteuliwa anatumia ile nafasi aliyopewa kutafuta nafasi nyingine. Hasa mkuta kutwa yuko kwenye vikao, akipita kama anavyopita hivi, badala ya kutengeneza mtandao wa Daktari Samia na kumjengea heshima rais wake na mwenyekiti wake, anaanza kutafuta mtandao wake. Hasa pia na kwenye utumishi wako hivyo hivyo, mtu akapata kazi, badala asaidie idara iende vizuri, anaanza kupambana kuwa yeye ndio mkuu wa idara. Yaani anatafuta namna ya kumwangusha hata mkuu wake wa idara apande yeye. Sasa hiyo inaongeza ufa na tatizo la kutokuwa na mafanikio katika utendaji. Habari njema unao wana Katavi, baada ya kikao cha jana tulichofanya pale na RC jukwani na wataalamu wa afya kuhusiana na dialysis, leo pia tumetafuta viongozi wa wizara na tumekubaliana kwa haraka zaidi mwezi wa 3 watakuwa wameshakamilisha, Katavi ianze kutoa huduma ya dialysis. Na hiyo kwetu sisi ni ibada Ni heshima kwa Mungu wetu watu wakianza kupata huduma hapa, lakini ni heshima pia kwa rais wetu aliyetupa nafasi ya kumsaidia. Sababu yako mambo huwezi kwenda mahali ukayasikia alafu kayaacha tu hivyo. Yaani unaona hata kama hapo kuna tatizo lazima itafutiwe majibu. Alafu nawe unasema nimelichukua. Hili kwa kweli ni jambo zito, naomba nilichukue nikalifanyie kazi. Kwani maana kuwa na simu ni nini? Sipiga simu tupate majibu, si ndio? Kwa sababu unaweza kanyanyuka hapo kaenda Dar es Salaam ukakuta watu wako Dodoma au wamesafiri wameenda nje ya nchi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atalifuatilia hilo, na mimi na imani, na wakati naambiwa nikaamua kumwekea na loudspeaker ili asikie, isije kaonekana kama natunga story, na mtu niliyemkabidhi hilo jukumu anamfahamu. Na mimi na uhakika kama mambo yakienda jinsi ambavyo tumeambiwa, basi na sisi tutakuwa tumenasuka kuwasafisha ndugu zetu kwenda Mbeya na kupata huduma. Na wengine madaktari wale wazuri wanapata faraja kwamba na wao Katavi wanatoa huduma ya dialysis. Wako wanaopenda kufanya hiyo kazi, wanaona kuna changamoto ya vifaa, mazingira sio rafiki, lakini wangetamani waweze pia kuonyesha ubora wao na vipaji walivyonavyo. Sasa leo hapa mimi sitasikiliza kero. Nikifanya hivyo nitakwama. Alafu la pili nitajibadilisha, mimi nitakuwa serikali wakati mimi sio serikali. Mwenyekiti wa mkoa hapa amesema neno zuri sana. Sisi chama ni daraja kati ya wananchi na serikali yao. Lakini la pili, chama kazi yetu pia ni kuangalia upatikanaji wa huduma. Jana nilisema kama ni duka ni kumkagua muuza duka. Sasa ukiacha kumkagua ukaanza kuuza, iko siku atasema kuna mali zimepotea na wewe ndio ulikuwa muhusika. Sisi tunaelewana? Unasema lini mimi nikuja kukaa? Hapana, siku ile uliposhinda pale kuna vitu vilipotea. Kumbe alipoteza mwenyewe. Nafikiri nimeshaona kwenye chaguzi nyingi duniani kuna kuwa na wale watazamaji wa kimataifa. Wale kazi yao ni kuangalia utaratibu kuanzia maandalizi ya uchaguzi, kampeni, upigaji wa kura mpaka kuhesabu kura zenyewe na namna mnavyotangaza matokeo. Ndio kazi ya observer. Alafu baadaye wanaandika ripoti. Ndio utashangaa uchaguzi umefanyika huku mmemtangaza mshindi, wao wanaandika ripoti, uchaguzi ulikuwa sio wa uhuru wala haki, taratibu zilikiukwa, watu fulani walinyimwa nafasi ya kufanya mikutano yao, upigaji wa kura, masanduku ya kura yalichelewa. Hasa hiyo kazi ndio sisi tunaifanya kwa niaba ya Daktari Samia. Tukifika hapa jana tulivyoona, na tunaondoka hapa tunaacha watu, na watu wenyewe wanatupa ripoti. Mlivyoondoka pale watendaji wakaanza kutujibu vibaya, mlivyoondoka pale hakuna aliyesikilizwa, mlivyoondoka pale wamesikiliza watu wengi zaidi na wamefurahia zoezi. Zile zote zinaingia kwenye ripoti. Mwisho tunampelekea mwenye mamlaka, Mheshimiwa Mwenyekiti, uhai wa chama chako uko hivi, kinachofanya chama chako kisikubalike sehemu fulani ni 1, 2, 3. Watendaji wa aina hii wanasababisha migogoro ya namna hii, na mwisho wa siku wewe unashindwa kuaminika na kukubalika. Basi naye anachukua hatua. Na nyinyi bahati nzuri mlionayo, tunaelekea kwenye kipindi kizuri. Hakuna kiongozi atakayetaka haribiwe kura zake na mtu anayemlipa mshahara. Kwa hiyo niwaombe sisi tuondoke, nyinyi msikilizwe. Na jana tulitoa maelekezo meza kwa meza, hata kama ni polisi, huko kote tulikopita tumeacha polisi wana dawati lao, ardhi wana dawati lao, kama ni afya wana dawati lao, kama ni bima wana dawati lao, kama ni TRA wana dawati lao. Na haijalishi ulishawahi kuwaona, hebu waone tena kwa mwaliko wa chama, kwa sababu hapa wewe hujaomba appointment, sisi ndio tumekuombea appointment. Alafu tuone huyo mtu atakaye kunyanyasa Na kukunyima haki yako. CCM oye! Kwa watendaji ni waombe tu, hii kazi ina thamani kuliko mshahara. Inawezekana mshahara wako ni mdogo, lakini kupata tu nafasi ulionayo kuna watu wanaitamani. Kuitwa tu bosi kuna watu wanaitamani. Kama unabisha, fuatilia. Inawezekana hata wewe hapo ulipanda kwa mzizi au ulipanda kwa maombi. Uongo jamani? Kuna namna mbili tu. Inawezekana ulipanda kwa kumwomba Mungu au kwa waganga. Maana yake ulikuwa unapambana kupata hiyo nafasi. Sasa sisi upande wetu hatujali, aidha ni kwa ajili ya waganga ndio wamekupromote ukapanda, au ni Mungu amekupa nafasi hiyo. Lakini ona usumbufu ulioupata, ona gharama ulioingia kuanzia nyumbani kwa wazazi wako kusoma mpaka leo unaitwa afisa, mpaka leo unaitwa mkuu wa idara, mpaka leo unaitwa msomi, mpaka leo unapata na nyumba au unapata na hela za simu au unapata na gari ya kusafiria. Basi tuwatendee haki hao ambao walikuchanga na kukubali nao kuwa sehemu ya mafanikio ulionayo. Ifikie mahala tu huku tunawezekana hatujielezi vizuri, kwa sababu si kila mtu anajua kujiongea vizuri. Kuna mwingine anaeleweka mwishoni, kuna mwingine akianza tu unamuelewa, kuna mwingine mpaka atoe mfano ndio muelewe.